Hapa mbugani.
Asante sana. Bwana, kwenye kikao cha kamati tuko naye Hakika Ruben, anajiita church boy, anajiita fun guy. Majina haya.
Shule kidogo tu, maneno mengi ya Kiingereza.
Shule kidogo tu unajimwamba fai.
Na nikishakuwa na degree hapo naongeza na mengine.
Hapo bado degree.
Hapo bado degree kabisa.
Anayo.
You never mind. My English is still small. It's still growing.
Okay.
It's a baby English.
Uh-huh. It's a
Wow.
Yeah.
baby English.
Yes.
Oh, so you're trying to grow it up.
I'm trying English, yeah. But English is
Okay.
Acha.
betraying me.
Kwa leo discussion ya lugha gani?
Leo ni Kiingereza Swanglish.
Sawa.
Eh.
Kuna mtu mmoja hapa anasema anatamani tu kwa kazi ngoda Kizungu.
Kisa endelee kuongea Kiingereza.
Kwa dada endelee. Sasa itabidi sisi tukuachie wewe na Ruben muendelee.
Tutaongea na mwenzangu. Huyu mwenzangu amefika level ya juu kidogo.
Kafika level ya juu kidogo. Lakini amesema still in the baby level.
Mi unajua hata kwenye baby pia wanatofautiana umri.
Wewe ni kindergarten.
Mi ni kindergarten.
Bana, Hakika Ruben.
Naam, nzuri kabisa.
Bana, habari za asubuhi. Karibu sana plus 255, lakini pia kwenye show ya 255 Front Page.
Nashukuru sana kwa kujali kwa kweli.
Bana, karibu sana. Sisi tumefurahi leo kuwa na wewe na tunaamini hutowavunja watu mbavu.
Na wao wakivunjika mbavu ni wao sasa.
Ndio.
Hayakuhusu.
Haya, cool.
It's their issue.
Bana, zamani tulikuwa tunaenda ile kwenye zile debate.
Mm.
Sasa tunaenda pale unajitambulisha sasa. My name is fulani fulani. I'm here to oppose the motion that education is better than money.
To oppose.
Sasa Hakika, introduce yourself.
Mm. In English,
Any language.
any language. I think I have to use Swahili.
Yes.
I think if I will use English, it will be bitter. The English is hard. You will suffer. Jina langu kabisa halisi ninaitwa Hakika Ruben.
Okay.
Okay.
Hakika Ruben ndio majina yako kwa ID kabisa. Official na siko na nickname, sina nickname yoyote. Ni majina official, naifanya sanaa ya, lakini nafanya pia uimbaji, sanaa ya vichekesho nafanya, lakini pia manake nikisema nafanya sanaa lakini pia sanaa ya uimbaji, kwani uimbaji sio sanaa?
Okay. Zote ni sanaa.
I think I mixed myself.
Aha. So you're trying to put yourself in the right way.
I am backing to the default.
Okay.
So nafanya sanaa ya vichekesho lakini pia nafanya mziki. I doing gospel.
Okay.
Yeah.
Okay. You do gospel too. Can you sing for us?
Yes, I do gospel.
One number.
Of my song.
Yes.
Yes, my honor is just like kuna kujaribiwa na kukatishwa tamaa, usiogope my dear, usiogope.
Oho.
Is the one of my favorite song. I like it.
Na hizo nyimbo wewe umesha rekodi ngapi mpaka sasa?
There are many, ziko nyingi tu, ziko nyingi, nimesha record, nimeshafanya videos. Kwa hiyo nipo tu nimekaa kiasala asala tu nasubiri watu wachangamke changamke niziachie.
Say, da.
Sawa. Sasa Hakika kuna hii tabia moja sasa hivi ya vishoya.
Yeah.
Vishoya. Yaani dada zetu hawa.
Oh, which eh eh
Dada zetu. Unamwita yeye mmoja, mkae sehemu mpige nini nini vitu, yeye anakuja na kikosi chake.
Na kikosi kizima.
Kikosi kazi.
Wewe hii unasemeaje?
Ah, hiyo hapo unajua haiko fair kabisa kwa sababu kuna siku utaachwa pale.
Waambie sasa, waambie.
Aha, kweli not fair, lakini unajua ukiwa umeamua kudate na mtu mwanzoni tu lazima ukuwepo na scope of work.
Waambie.
Kwenye hili penzi letu kutakuwa na hiki na hiki, hiki hakitakuwa. Sasa shida kubwa ya watu wengi tunavyo date size ni kama tunavamiana tu, hamuelewi mnaelekea wapi, ipi miiko ya hili penzi hapa tutaki. Kwa hiyo inabidi mwanzoni pale unavyo date na mtu, bwana, hii hapa ndo mikataba yangu mimi kwenye penzi letu, nikikuita sehemu njoo na wawili au watatu.
Miiko yetu. Mje mwenyewe.
Ehe, kwenye penzi letu nikipiga simu usipopokea na kununia siku 2.
Kwa hiyo ikija kutokea unanuna siku 4 tena unakuwa umeenda nje ya nini?
Ya
Na
Nje ya mkataba.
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 Nje ya mkataba. Penzi letu bwana, tutaachana ghafla ghafla.
Kama safi.
Au tutakaa tutazungumza. Kwa hiyo ninavyo date na mtu nakuwa naelewa scope nzima of work.
Scope of work. Kwa unawashauri kwa mapenzi ya na scope of work.
Tuwe na scope of work.
Eh.
Unajua kipi na kwenye hili penzi jukumu langu ni nini?
Okay.
Aha.
Si unaona unaingia kwenye mahusiano mtu analalamika, oh, unajua anaomba sana hela, kwani hukumuuliza mwanzoni?
Mm.
Labda yeye ndio utaratibu wake, utajuaje sasa?
Eh.
Taaluma tofauti na sanaa sasa hizo ambazo unazifanya, taaluma ya Hakika ni ipi?
Eh.
Taaluma yangu niko na elimu ya psychology, niko na elimu ya theology ya Biblia.
Mm. Okay.
Biblia.
Mm.
Ya ndio maana unaona kwa profile, kwa bio yangu nimeandika pale ni church boy. Mimi ni mtu mstaarabu sana, ni aina ile ya wanaume wa kimya, wastaarabu, wanaohitajika kwenye jamii.
Mm. Mm. Ajisifia sasa.
Sasa akimwaga sera.
Eh.
Sio na mwaga sela, unajua ukikaa sehemu ukaona watu hawakusifii, put yourself there on the glory.
Eh. Eh.
So ni mtu wa namna hiyo ya
Okay. Sawa.
Na hiyo taaluma ya psychology umesoma mpaka level gani?
Level ya juu kabisa. Hiyo put it, unajua hizo ni secret sana.
Mm. Yeah, put it in the bucket.
Put it in the draft.
Eh.
Maana kwa wabongo saizi ukisema tu kama hivyo
Level ya juu kabisa.
Eh.
utaona tu kwa kome, mbona hata uvaaji wake tu hauendani na elimu ya sasa.
Eh,
Na
Mmoja nikamwambia sehemu moja nikasema niko na shule kabisa yenye ni ya kwangu. Mmoja akasema, mbona hata uvaaji tu hauendani na kuwa na shule.
Mm. Haueleweki.
Nikasema sasa unataka nifanyeje? Kwa ukiwa na shule inabidi basi wewe unatembea umevaa mashela ya harusi
uvae uniform
Eh.
au uvae uniform hata.
au wewe unavaa uniform.
Hii talent ya kuchekesha kama vichekesho hivi ambavyo unavifanya, ilianzaje anzaje na kufikia hapa tunapokuona leo?
Hii hapa imeanza tu, imetokea ghafla. Unajua sehemu ni Tanzania tu hapa ndo unaweza ukawa maarufu ghafla tu hata wewe mwenyewe usijitambue.
Mm.
Yaani mimi
Mm.
Kwa lolote tu unaweza
usijue.
Mm.
ukawa ufanyi sanaa, ufanyi chochote na ukawa mtu famous.
Wajikuta tu mtu maarufu.
Ukajikuta tu wewe mwenyewe ukabaki unashangaa. Kwa hiyo kwa habari ya kuwa mchekeshaji, mimi nilikuwa nafanya gospel kabisa serious na sikuwahi kufikiria kuwa mtu mchekeshaji.
Mm.
Lakini hii ni lifestyle. Kutoka muda nilikuwa hivi. Kwa hiyo hizi picha ni kama venye unaweza uposti picha ya kwako, ukaposti nini, video huko kwa harusi, na mimi nilikuwa na posti hivyo tokea awali.
Mm.
Lakini tu ilitokea siku moja watu wakapenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wao ndo wameanza kunitambua sasa, lakini nianza kufanya hivyo kutoka muda mrefu. Kwa hiyo walivyopenda wakaja kwa page yangu wakamiminika hapo.
Mm.
Kwa hiyo wakanifollow.
Okay.
So they are back on me. Kwa hiyo wanaendelea kunifollow.
Oh.
Na kwa bahati mbaya hata mimi sielewi naelekea wapi.
Na
Kwa hiyo twende tutakapofika tena sehemu hapo nitageuka tena niwaulize, jamani, sasa
Eh, itajulikana huko huko mbele. Tunaelekea
tunaenda wapi?
tunaelekea wapi?
Na hiyo video unaikumbuka hiyo video ya kwanza ambayo ilikuletea watu wengi ama mafanikio haya kwenye sanaa ya uchekeshaji?
eh.
Iko video ya kwanza kabisa nilikuwa namsindikiza mfanyakazi wangu after nimekaa muda mrefu hapo kazini, nikamwambia nisubirie. Kwa hiyo nikawa nampeleka kwa place yenye anakaa. Sasa nikawa namwambia saizi niko na simu nzuri kabisa, unaona ina rekodi hata usiku vizuri.
Mm.
So guys, wale mnaotutazama, unaweza ukanunua giza, tuko na giza hapa, ukajipatia giza la 6,000, 7,000.
Mm.
Ukiwa na giza lako utaona huzuni, utaona wambea, watu wakikusema utawaona, muda fulani hata hela utaziona, mwisho wa siku hata we mwenyewe utajiona sasa.
Mm. Mm.
So mwenye anahitaji giza ani DM faster faster, nataka hela ya fast. Nikapost. Kwa sababu sikupost kwa maana ya kutaka watu wafurahie, ila niliposti kwa kufurahia ile quality ya kamera.
Eh.
Unajua enzi hizo ndo zinatoka toka tu smart.
Mm.
Ile quality ya kamera nini, nikapost nikasema nikatunze haka ka video, nimeonekana huko niko na baby face sana, nikatunze huko.
Mm.
Sasa naona watu
Wakapenda.
Kapenda.
wakachukua.
Mm.
Sasa nimekaa like one week, nikaona nani ndugu yangu moja ako Mbeya ananiambia tuko hapa kwenye group la wafanyakazi wetu tunajadili hii clip yako, umesema unauza giza, ulikuwa unamaanisha nini? Unajua yeye tunaheshimiana, kwa hiyo hakuchukulia kama nini.
Utani.
Eh.
Huoni kama nchi itakushtaki, unauzaje giza? So hivyo basi walivyoona hivyo wakawa wananitafuta kwa mitandao, huyu ni nani? Na uzuri hiyo niliweka kwa TikTok.
Mm.
Kwa TikTok huwa wanaandika jina pale la the original sound.
Mhusika.
Okay.
Basi wakaanza kuja kwa page Na mimi nilivyoona wamekuja nikasema oho, hii ni nafasi nzuri, na mimi siwezi kuichezea nafasi hata kidogo.
Nafasi nzuri.
Watu wengi sana wamesema umaarufu hapa nchini ni kweli jambo ulilosema kwamba unakujaga ghafla. Kuna watu wengi sana unakuta tu kafanya kaanguka jukwaani tayari vyombo vya habari vimemchukua ni maarufu.
Maarufu.
Lakini kwa kuna utofauti sasa namna ambavyo mtu anaweza kutumia umaarufu kwa kujua kama ulikuja ghafla, tathmini yake kwamba huenda ukaondoka ghafla.
Kumaintain.
Sasa wewe kama mchekeshaji ambaye mwenyewe unasema ilikuja tu ghafla haukuitegemea, una invest kiasi gani sasa kwenye hii haya mafanikio ambayo umeyapata ghafla?
Na unajua iko hivi, kila jambo lina wakati wake. Hata uwe maarufu vipi, huwezi kuwa maarufu milele. Kwa kuna kizazi huwa kinakuja tena inafika level fulani wanapokea wengine. Huwezi kuwa hata uwe vipi. Saizi tuko na waimbaji maarufu saizi on the top.
Sawa.
Hao wote wenye unaweza ukawataja kwa majina yao, lakini lazima itafika wakati tutafanya nini?
Tutasahau.
Tutahitaji wengine tena. Kwa hiyo hata kwa upande wa kwangu huu unaona ni wakati wangu. Kwa hiyo kwa habari ya kwangu mimi, unajua utofauti mwingine huko hivi, kuna wale wanakuwa famous kwa kitu ambacho huwezi ukakiendeleza. Maybe I'm not mentioning someone, lakini maybe umekuwa famous kwa sababu ni mlevi, si ndio? Ukawa famous. So what's going on?
Na sasa leo.
Utaendelezeje? Utaendelea kulewa zaidi? Kwa hiyo inakuwa shida, lakini kwa mfano kama kwangu itakuwa ni rahisi kwa sababu ni kitu ambacho naweza nikakifanya zaidi na zaidi.
Ya zaidi.
Kwa hiyo ni rahisi tu, naweza nikaenda parefu parefu zaidi.
Okay.
Na kwenye mikataba pia waga unakuta umeshakuwa maarufu. Mimi nakuona kwenye mitandao ya kijamii kuna watu unaingia nao unafanya nao biashara kama matangazo, unakuwa balozi, lakini wanakuwaga wanadanganya danganywa sana kwenye masuala ya malipo, mikataba, unakuta sijui huyu mimi ndo ninamsimamia. Wewe una management yako mpaka sasa au unajiongoza mwenyewe?
Niko na management ya kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe.
Ah, from above.
God is my promoter. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio management ya kwanza kabisa. Sababu hata ukiwa na management nzuri ya wanadamu, kama Mungu akishasema huyu hapa sitaki ajulikane kwenye jamii, management hata itumie gharama kubwa kiasi gani, utakuwa chini.
Chini.
Lakini unaweza ukawa huna manager, huna kitu chochote. Sasa tunaona kama hivi nimeanza mimi kujulikana, sikuwa na manager. Kwa hiyo manager anakuja baada ya kukuona umefanya nini?
Umepiga hatua.
Kwa maana yake management ya kwanza ni Mungu mwenyewe, lakini niko na mtu ananisimamia kabisa. Na kwa habari ya hao watu wenye tunafanya nao kazi au makampuni makubwa, huwezi ukanidhulumu. Utanidhulumu haki, lakini sio hela. Hela niko vizuri kwa kweli. Kwenye hela niko vizuri. Niko vizuri.
Na kwa idadi tu usitajie majina hayo makampuni, dili gani kubwa ambalo umewahi kupiga sasa kutokana na uchekeshaji wako?
Sio kwa kutaja makampuni yenyewe.
Usitaje jina la kampuni.
Siwezi kutaja makampuni. Niko saizi na makampuni matatu, hayo ni official kabisa.
Unapiga mpunga.
Kampuni moja ni influencer, lakini makampuni mawili ni ambassadors.
Okay.
Yeah.
Hivi ambassador unalipa?
Unaona?
Ambassador.
Does it pay?
Yes.
It does.
Yes, it does. They pay.
Okay.
They pay.
They pay.
Huwezi ukafanya kazi ambayo haikulipi. Na ukiona inafika hatua unakuwa free kusema kwamba nafanya kazi na mtu fulani, mimi unapokea kitu ambacho kinakufanya you feel yes I'm working.
Na mtu fulani. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Ah, okay, huyu bwana ndio hakika Ruben huyo. Basi tulikuwa tunazungumza naye mambo, bado tuko naye hapa ndani na tutazungumza naye mambo mengi sana. Sasa we are going straight
Kuna story hapa mimi nikiisoma atanisaidia kujibu.
kupitia kurasa za magazeti. Sasa tusema leo tunachanganya Kiingereza na nani.
Okay.
Mpe hakika gazeti moja hapo. We go through newspapers.
Yes.
One by one.
One by one.
Haya, twende.
Gazeti la Uhuru kweli daima, kuna habari hapa mimi nimetamani kuanza nayo. Serikali yatangaza kibano kwa vituo vinavyolea watoto wadogo kiujanja. Unaona?
Tulizungumza ile baada ya wale watoto kufariki kule Bonyokwa.
Yes, sasa wametengeneza kibano. Ukurasa wa 18. Sasa hakika ni moja kati ya watu wanamiliki shule hata kama hapa hajasema.
Sawa.
Wewe vipi kwenye mtazamo wako kwenye mambo ya usajili?
Mambo ya usajili na nini.
Kwenye usajili mimi nimesajili kila kitu kabisa, niko vizuri.
Sawa.
Na unajua mpaka ikafika level zamani, unajua zamani ukiwa na shule ilikuwa ni rahisi tu kusajili. Ukiwa uko na sehemu tu ya kufundishia, ukienda ukiwaomba basi wanakupa usajili. Lakini siku hizi kuko very strict, wanakagua kila kitu.
Sawa sawa.
Ukiona mtu anakwambia shule yangu imesajiliwa, ni kweli na kila kitu lazima wakague.
Amepitia vigezo vyote.
Tena tuko na hata hiyo daycare pia.
Okay.
Lakini ni vitu ambavyo vinakaguliwa, sehemu ya usalama wa watoto, ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tunashukuru saizi uongozi wetu wa saizi unapenda sana kuzingatia sheria hasa, sio not bra bra.
Kwa hiyo Tukio lile lilikuwa la kusikitisha sana.
Na ilikuwa ni funzo.
Na ilikuwa ni funzo.
Japokuwa watu walilalamika wakasema mnasubiri maafa yatokee ndio nini? Maafa ndio changamoto na changamoto huzaa majibu.
Nimeona wamepewa siku 14 tu.
Kabisa.
Kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana hizi daycare kuhakikisha kwamba wamefuata taratibu zote za kisheria ili kuweza kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye changamoto. Siku 14 zinatosha eh?
Yaani turudi tena.
Siku 14.
Sasa hizi 14 si sasa.
Za kuanza mchakato.
Au ndo waanze sasa, waanze mchakato.
Wewe kama una kichwa chako hujasajili kifunge kimya.
Unafunga, unaanza kusajili.
Utajua utawaambia nini wazazi.
Kama alafu of course mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo watu wako likizo.
Alafu kwa sababu tunaelekea wanafikiri wanafunzi wanafunga, wanafunga.
Okay, krimu mpya inaanza Januari.
Kwa hiyo watumie hii likizo pia kufanya namna ambavyo
Kujua namna wakaweza jiokoa.
Wanaweza
mambo yanaweza
Wanaweza
wakaokoka.
yakawa.
wakajiokoa.
Bana.
Sawa sawa.
Maana mkiwafungia kabisa zote watakuwa
Bana, gazeti ya Habari Leo hili hapa lina muonekano huu hapa.
nao ndio wamejiajiri.
Kuna habari hapa ambayo inasema serikali sasa yaanza utatuzi wa mafuriko da, ukurasa wa pili. Sasa ukitaka kujua kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo, basi utajipatia nakala ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kuweza kujua kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo.
Hivi hivi ule mchoro nilikutana nao ni ramani, picha ambavyo itakuwa Jangwani, ni kweli vile?
Jangwani. Ile ni yenyewe ile.
Maana mimi nilisambaza kwa imani.
Ile ni yenyewe. Na takriban dola kama bilioni
Inatumika pale Jangwani.
pale.
Inapigwa juu ile.
Yeye ilikuwa ni juu kwa juu.
Kuna jamaa fulani pale huko pembeni pale anauza magari. Unaona pale wanapata shida sana kipindi cha mvua. Sasa nimeona sasa hivi juzi nilipita pale nimeona wamenyanyua ile yadi yao pale.
Ni sana.
Wanajaribu kujikinga na nani.
Mvua.
Hapo nafikiri ni sehemu ya majibu ya maswali ambayo nilikuwa najiulizaga siku nyingi sana. Nilikuwa nasema hivi kweli pale pamekuwa mzizi, yani hapawezekani kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kero ya kila mwaka. Yaani kila mwaka mvua ikinyesha, kila mvua ikinyesha pale ni tatizo.
Kila msimu wa mvua.
Nikawa najiuliza hapa pameshindikana, mbona kila mwaka story ni zile zile?
Inakuwa changamoto.
Hapa ilikuwa hapajashindikana, ilikuwa tu siku tu zinahesabika.
Zilikuwa nasema.
Sasa mimi ndo nilikuwa najiuliza kipindi hicho.
Sasa ndio ushajibiwa.
Sawa, imeshajibiwa.
Au unataka nini tena kuuliza?
Na nani sasa?
Si ushaambiwa sasa mikakati imewekwa. Unataka nini? Unachotaka nini? Mikakati hiyo imewekwa na nimekuuliza makusudi, ramani ile uliona, jengo lile la kweli, Sasa unataka nini?
Nataka ni nini mradi.
Nikuuliza
Unataka fanye
Tenda.
mimi nilimuuliza makusudi tu.
eh?
Tenda.
Sasa bana, bado tuko kwenye hakika, hebu tupitishe hapo kwenye kurasa ya magazeti hapo.
Nikajenga.
Gazeti gani hapo?
Kwenye ukurasa wa magazeti, kwenye gazeti letu la Nipashe, kwenye front page kabisa tunaona mauaji ya kutisha na ni mauaji yaliyotokea huko Kagera. Kwa hiyo mtu akitaka kupata hii habari kamili kuhusu hayo mauaji ya kutisha yaliyotokea huko Kagera anaweza akalipata gazeti la Nipashe, na habari hiyo iko kwenye peji ya pili tu hapa kwa msikilizaji wetu anaweza.
Ndio. That's very sad. People are killing each other.
Yeah, so ni huzuni kwa kweli. People are dying.
Jamani.
Kwa hata nikienda msibani kutangaza nikisema oh so sad, ni huzuni kwa kweli. Hadi wafiwa wataanza kucheka. Shauti haleluya.
Twende tena nyingine.
Habari nyingine hapo juu.
Habari nyingine ambayo iko kwenye front page kabisa tunaona ICT kuwapeleka wabunge kuapa.
Hotuba aliisha.
Kwa hiyo wameweka majeshi chini.
Unauliza nini? Inabidi utafute hili gazeti la Nipashe utaipata hii habari
Aweze kuja
Ni huzuni pia.
yote. Ni huzuni kwa kweli, kwa sababu unanyimwa habari yote, wewe unapewa tu kichwa.
news.
Ila wabongo ndio watu wa ajabu kuliko wote. Ukimpa tu kichwa cha habari kama hivi, yeye ameshajaza habari nzima.
Kamalizia kila
Na hiyo jambo ni huzuni.
Ni huzuni kwa kweli. So sad.
Mbango anamalizia story mwenyewe yani, wala hahitaji kuingia kwenye gazeti. Sasa Malik Mansuri, hebu tupitishe kwenye viporo kidogo hapo, weekend ilikuwaje?
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na wahudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.